Breaking news.
Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa nchini Kenya. Sasa hata tumeshindwa cha kufanya. Mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka na wengine wametishia kushitaki serikali ya Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya kihalifu ICC. Naomba tusikize vile wanazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani zaidi. Tumsikize Stephen Kalonzo Musyoka vile alikuwa anahutubia waandishi wa habari siku ya leo, huku akitoa vitisho kwamba wanaendelea kukusanya ushahidi wa kutosha kufikisha kesi yao katika mahakama ya ICC dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, jambo ambalo limetetemesha ikulu ya Kenya. Tusikize.
The letter was issued on behalf of all of us in the United Alternative Government by our sister Martha Karua. On our behalf, dues, basically, if you look at the wording of that letter, makes reference to the fact that we shall escalate this matter beyond our borders. These are matters to do with human rights, and human rights are universal. The International Criminal Court is still in place, and the persons bearing the highest responsibility are the people we addressed in that letter. We are not joking. It's not a matter that William Ruto can sit pretty and pretend, brush or sweep under the table. It cannot go away. There's no way that the killings will continue in this country. Since the Gen Z revolution, we are combining all of that. 2023, 2024, and what is happening, including what happened yesterday in Kitengela, we are escalating.
Sauti hiyo ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Naomba kuuliza swali. Je, unaunga mkono hatua ya mrengo upinzani kuenda kuishitaki serikali ya Rais William Ruto katika mahakama ya ICC? Je, unaunga mkono hatua ya mrengo upinzani kushitaki serikali ya Rais William Ruto katika mahakama ya ICC? Ndio au la? Hivyo tu niandikie katika sehemu ya maoni. Sasa Stephen Kalonzo Musyoka akiwa na viongozi wengine katika mrengo upinzani waliweza kutishia na kusema ya kwamba wameanzisha mchakato kwa sababu kuna barua ambayo iliweza kuandikwa hapo awali kupitia Martha Karua kuhusiana na kuishitaki serikali ya Rais William Ruto, na sasa wameanza kukusanya ushahidi wa kutosha kuanzia mwaka 2023, mwaka 2024 wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z, wakati baadhi yao waliweza kuuawa na kuvamiwa kwa Rigathi Gachagua akiwa kanisani ACK katika kaunti ya Nyeri majuma kadhaa yaliyopita. Jana Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, wakati aliweza kurushiwa gesi ya kutoa machozi katika eneo lile la Kitengela katika kaunti ya Kajiado, na leo vile waliweza kuvamiwa kwa kurushiwa vitoa machozi ama gesi ya kutoa machozi wakati walikuwa na mkutano wao CBD Central Business District, wakati walikuwa wanatoka katika afisi za Inspector General wa polisi humo nchini Douglas Kanja. Sasa kulingana nao wanasema ni ukiukaji wa haki za binadamu, ni ukiukaji wa katiba iliyopitishwa na Wakenya kwa sababu kuna kipengele cha 37 ambacho kinazungumzia mambo ya uhuru wa kujieleza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Stephen Kalonzo Musyoka's sentiments, but politically. Matamshi ya Stephen Kalonzo Musyoka yanamaanisha nini ya kutishia kushitaki serikali ya Rais William Ruto? Point number 1, to destroy the current president William Ruto politically. Wanataka kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 Ruto hapati chochote. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, subscribe na uponyeze kengele. Karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Wanataka kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 Ruto hashindi kiti hicho kwa mara ya pili, ila tu wanamezea mate kiti kile ambacho kipo pale Ikulu kiweze kukaliwa na mrengo upinzani kwa sasa, ili nao waweze kuchukua mamlaka ya kuongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo cha muhimu zaidi ni kuhakikisha mrengo wa upinzani wameungana, wametumia njia zote za kumzuia Ruto hata kuwania kiti hicho cha urais, kufikisha kesi katika mahakama ya jinai ya ICC ile ambayo ipo pale Uholanzi, kuhakikisha ya kwamba Ruto hawezi kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Ikumbukwe ya kwamba miezi 7 iliyopita, wakati Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wa chama cha DCP alipokuwa kule katika taifa lile la Marekani, aliweza kutishia kwamba kuna kikundi ambacho amekiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wanatafuta ushahidi wa kutosha ili kumshitaki Rais William Ruto, na kufikia sasa hatujui ni hatua zipi ambazo zimeafikiwa, kwa sababu wakati alikuwa kule Marekani alisema ako na ushahidi wa kutosha, kwa sababu yeye alikuwa serikalini kabla ya kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia, na yuko tayari kutoa ushahidi wake na mengi atayafichua siri nzito kuhusiana na uongozi wa sasa. Ikumbukwe ya kwamba mrengo wa upinzani umeapa ya kwamba liwe liwalo liwalo la liwe, katika uchaguzi ujao mwaka 2027 wataenda kumuunga mkono mtu mmoja tu kuwania kiti hicho cha urais ili kumtoa Ruto mamlakani, kwa sababu wamegundua ikiwa Stephen Kalonzo Musyoka atafika kwa debe, Gachagua na wenzake wafike pale, Dr. Fred Matiang'i afike pale, hata Sifuna, kwa sababu kuna new political wave ambayo imeanzishwa na vijana wa Gen Z wakiongozwa na Edwin Sifuna, kila mmoja akienda kuwania kiti cha urais, itakuwa mlango mkubwa kwa Rais William Ruto kufaulu na kushinda mapema kabla ya saa 4 asubuhi. Ndio maana wanasema lazima kila mmoja aweke interest zake kando ili wasimamishe mtu mmoja katika kikosi hiki cha mrengo wa upinzani ili kuhakikisha ya kwamba Ruto hapati asilimia 50.1, kwa sababu wengine wamesema, Stephen Kalonzo Musyoka, Gachagua wamesema, na hata Martha Karua wakati alikuwa anahojiwa katika televisheni ya Citizen walisema wote, kila mmoja anasema watashinda uchaguzi kwa kumiliki asilimia 75 katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, sharti yule ambaye anatangazwa na tume ya IEBC kwa mshindi katika kiti cha urais lazima apate asilimia 50 nyongeza moja na asilimia 24 katika kaunti 25 lazima apate uungwaji mkono ili kutangazwa kwa mshindi hasa katika kiti cha urais. Je, unaunga mkono hatua ambayo mrengo wa upinzani unataka kuchukua kuhakikisha kwamba umefikisha kesi dhidi ya serikali ya Rais William Ruto katika mahakama ya ICC? Ndio au la? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ikumbukwe Kitengela, Sifuna aliweza kuvamiwa kwa kurushiwa vitoa machozi, na leo hayo ndio tumeweza kushuhudia. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa za Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Hiki ndio kituo ambacho unaweza kuamini kinaleta habari halisi, kwa sababu lazima tuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. If you have not subscribed, maybe you are new in our YouTube channel. If If you are watching for the first time, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our links always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.